Una kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu wako. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Duniani kuna nadharia nyingi sana, nadharia za kichawi, nadharia za kiimani, na nadharia zingine nyingi sana. Sasa sisi kama Bongo Star Media siku ya leo, wacha tuungane na wewe, tuvuke upande wa pili wa dunia, tuzifahamu mechi za soka zilizowahi kuhusishwa na magoli mengi zaidi katika historia ya dunia. Bana we, nadhani unafahamu kwamba mpira una matokeo yanayoweza kubashirika kwa baadhi ya mechi kwa kuzingatia namna timu zilivyokutana, timu zilivyoweza kujiandaa, uwezo wa timu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na mipango mingine ya ndani na nje ya uwanja. Lakini yapo matokeo mengine ambayo usingeweza kudhania kwamba yanaweza yakatokea. Sasa habari ya kushangaza sio mbali, ni kwa majirani zetu hapo Zanzibar. Huko visiwani Zanzibar, siku chache zilizoweza kupita, kuna mechi mbili ziliweza kuisha kwa matokeo ya kushangaza zaidi kwenye ligi ya mkoa wa Mjini Magharibi katika kuwania kupanda ligi daraja la kwanza visiwani humo. Katika uwanja unaofahamika kama Maubii, timu ya Umoja wa Mbuzini ilishinda jumla ya mabao 50-0. Na huku mchezo mwingine ulioweza kuchezwa katika uwanja wa Mau A, timu ya Kondemba iliibuka na ushindi mnono wa mabao 46-0 dhidi ya Muungano Rangers. Kiukweli hakuna aliyeamini matokeo haya yakionekana ni matokeo ya kupangwa, na mamlaka za soka za huko Zanzibar ziliweza kuchukua hatua ya kutandika faini na kuzishusha madaraja timu ambazo zimehusika na upangaji wa matokeo hayo. Lakini kama una kumbukumbu pia Arsenali iliwahi kufungwa goli 8-2 na Manchester United kwenye ligi kuu ya England msimu wa mwaka 2011-12. Lakini Manchester City pia iliwahi kuchapa goli 8-1, ilikuwa ni mwaka 2008. Na hivi karibuni tu msimu wa mwaka 2019-2020 Barcelona ilichapwa goli 8-2 na Bayern Munich kwenye mechi ya ligi ya mabingwa huko barani Ulaya. Matokeo haya si ya kutarajiwa na ni ya kushangaza kiasi kikubwa sana, lakini yapo matokeo mengine yanayoweza yakakushangaza sana na yakakuacha mdomo wazi na ukawaza tofauti na vile ambavyo uliweza kutarajiwa. Karibu sana tuweze kuziangazia na kuzifahamu baadhi ya mechi za soka kuwahi kutokea ulimwenguni zilizoweza kutikisa na kuwa na mabao mengi sana, sio kawaida. Karibu sana. Mechi ya kwanza ni AC Adema pamoja na So. Katika mtanange huu AC Adema waliweza kushinda goli 149 wakiwatandika So, na So wakatoka kapa bila ushindi wa hata goli moja. Katika rekodi za dunia za kitabu cha Guinness Book Record, matokeo ya mechi kati ya AC Adema na So yanashikilia rekodi ya dunia ya mechi yenye magoli ama mechi yenye kipigo kikubwa zaidi cha magoli kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Ilikuwa mechi ya ligi kuu huko Madagascar iliyochezwa Oktoba 31 mwaka 2002 mjini Antananarivo. Kulikuwa na timu nne zinacheza mitoano katika hatua ya mwisho ya kumsaka bingwa wa ligi hiyo. Mchezo wa kwanza, So ambayo ilikuwa ni bingwa mtetezi ilitoka sare ya 2-2 na DSA Antananarivo, katika mechi ambayo DSA walipata penalti katika dakika za mwishoni, penalti ambayo ililalamikiwa sana na Se wakidai kuwa mwamuzi amewaonea. Matokeo hayo ya sare yalimaanisha kwamba So wameutema ubingwa na hawana nafasi ya kuutetea ubingwa wao. Sasa katika kuonesha kuchukizwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo uliopita, wakaamua mechi iliyofuata wajifunge, na kweli wakajifunga magoli yote 149. Walioshuhudia mchezo huo wanasema kila mpira ulioanzishwa waliupiga golini kwao na kujifunga, huku wachezaji wa timu pinzani ya Adema wakisimama tu na kuwa watizamaji katika uwanja huo. Na mwisho wa siku Adema akaweza kutangazwa kwa bingwa mpya huko shirikisho la soka la nchi hiyo MFF likimfungia kwa miaka mitatu kocha wa So ambaye alikuwa anaitwa Zaka B na wachezaji watatu wakiongozwa na nahodha aliyekuwa anafahamika kama Manatra Nirina.
Andrianiaina. Mwisho wa siku Adema akaweza kukatazwa kuwa bingwa mpya huko shirikisho la soka la nchi hiyo linalofahamika kama MFF likiweza kumfungia kwa miaka 3 kocha wao aliyekuwa anaitwa Zaka B na wachezaji watatu wakiongozwa na nahodha wao pamoja na aliyekuwa nyota wa timu hiyo ya taifa ya Madagascar aliyekuwa anaitwa Mamiso, kwa kuonekana kuwa mstari wa mbele kwenye kupanga matokeo hayo, ambapo wachezaji wengine waliweza kuonywa na huku mwamuzi wa mchezo huo akionekana wala hakuwa na kosa lolote lile kwa kilichoweza kutokea siku hiyo uwanjani. Na huku mechi ikiendelea, jukwani kulikuwa na tafrani na mashabiki wakitaka kurejeshewa pesa zao za tiketi kwa sababu ya kile kilichokuwa kinaendelea uwanjani. Ilibidi serikali ya Madagascar kupitia wizara ya michezo iingilie kati kuokoa jahazi, kulifanyia marekebisho makubwa shirikisho la soka la nchi hiyo kuokoa upangaji wa matokeo wa aina hiyo kuweza kujirudia tena. Mechi nyingine ni Arbroath na Bon Accord. Mechi hii Arbroath walishinda goli zipatazo 36 huku Bon Accord wakitoka mtungi ama sifuri. Kabla ya matokeo ya AC Adema ya ushindi wa goli 149 kwenye ligi ya Madagascar, matokeo ya mechi kati Arbroath na Bon Accord kwenye kombe la Scotland iliyopigwa Septemba 12 mwaka 1885 yalikuwa matokeo ya kushangaza zaidi yanayohusisha kipigo kikubwa cha magoli kwenye mchezo wa soka duniani. Bana we. Sasa Arbroath iliingia kwenye mchezo huo ikiwa angalau ina uzoefu wa miaka 7 tu tangu kuanzishwa kwake, wakati Bon Accord ilikuwa na mwaka mmoja tu na ambayo inatajwa kuwa imeasisiwa kutoka kwenye timu ya mchezo wa raga. Sasa kubwa kuliko na more fun ni kwamba wachezaji wa Accord walikuwa na mchanganyiko wa jezi hasa katika kaptura pamoja na soksi. Hawakuvaa vile ambavyo inapaswa, jambo lililoonyesha kwamba ni timu iliyotarajiwa kupata kipigo walichoweza kukipata. Kama Moroto anasema kipigo cha mbwa mwizi. Sasa mfano mzuri ni kwamba Yanga wacheze na Simba halafu Yanga wawe wana jezi za bukta bukta mchanganyiko, mara nyeusi, mara kijani, mara blue. Kwa hiyo ndio maana jamaa wanasema ilikuwa ni halali yao kuweza kupata kipigo hicho. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Accord walikuwa wameshapigwa mabao 15-0 kabla ya kipindi cha pili Arbroath kuweza kukamilisha kalamu yao ya mabao 21 na kuweza kumalizia baadaye kwa mabao 36-0. Bahati mbaya kwa golikipa wa Accord ambaye alikuwa anaitwa Andrew Loni, ambaye ameingia kwenye rekodi za makipa waliofungwa magoli mengi zaidi kwenye mchezo mkubwa wa soka duniani. Bana we. Alafu mechi nyingine ni Dundee pamoja na Aberdeen Rovers. Katika mchezo huu Dundee walishinda goli zipatazo 35-0. Wakati Arbroath ikichapa magoli 36-0 Bon Accord kilomita 29 kwenye mji wa Dundee, kulikuwa na mchezo mwingine uliokuwa na matokeo ya kushangaza yenye magoli mengi na kuingia kwenye orodha ya mechi ya soka zenye matokeo ya ajabu zaidi. Sasa hii Dundee Up ilikuwa inacheza mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Aberdeen Rovers kwenye kombe la Scotland. Mechi hii iliweza kuisha kwa Dundee kuichapa Aberdeen mabao 35-0. Jambo la kuvutia ni kwamba magoli yalifungwa kiasi kwamba mpaka watu wanasahau. Goli likifungwa wanaulizana ni goli la ngapi hilo? Kwa mfano muamuzi wa mchezo huo hesabu zake zinaonyesha rekodi ilikuwa ni mabao 37 ya Dundee, lakini katibu mkuu wa Dundee Harp anasema yeye amerekodi mabao 35. Mwamuzi akasema ilikuwa ngumu sana kuhesabu kila bao kwa usahihi kwa kuwa yalikuwa ni mengi mno kuwahi kushuhudia katika kipindi chake chote akiwa anafanya kazi. Kwa mantiki hiyo, wazo la katibu mkuu wa Dundee Harp kwamba mabao yawe 35 likaweza kuridhiwa na chama cha soka cha Scotland. Matokeo yakaweza kurekodiwa ni hayo 35-0, lakini refa yeye alisema ni mabao 37. Mechi nyingine ni Austria na America Samoa. Mechi hii Austria walishinda goli 31-0. Ikiwa moja kati ya mechi zenye kuhusisha vipigo vikubwa zaidi kwenye soka. Mechi hii ilikuwa muhimu kwa mabadiliko ya sheria nyingi za soka za leo, hasa kwenye eneo la upangaji wa matokeo. Ili kuweza kuzuia upangaji holela wa matokeo Na kuwa ladha ya mchezo wa soka duniani. Ukweli ni kwamba mchezo huo ndio mchezo wenye magoli mengi zaidi uliohusisha timu za taifa na umetokea kwenye hatua za kufuzu kombe la dunia la mwaka 2002 ambapo ulipigwa nchini Austria. Ilikuwa ni April 11 mwaka 2001. Katika mchezo huo nyota wa kimataifa wa Austria alikuwa anaitwa Archie Thompson alifunga mabao 13 peke yake, akivunja rekodi ya magoli mengi kufungwa na mchezaji mmoja katika mechi ya kimataifa, huku timu ya Austria ikiweka rekodi ya ushindi mnono zaidi wa timu ya taifa kwenye mchezo wa kimataifa kuwahi kutokea duniani. Matokeo mengine ya hivi karibuni yaliyohusisha kapu kubwa la magoli, Disemba mwaka 2000, timu ya Kapa Timira ya huko Romania iliweza kuibanjua Avintudiros mabao 41-0, lakini matokeo haya hayajawa rasmi kwa sababu mchezo huu haukuwa unatambulika na mamlaka za soka. Ulikuwa mchezo wa ridhaa wa kujifurahisha licha ya timu zake kuweza kutambulika. Mechi nyingine, Machi mwaka 2012, timu ya mtaani ya Willpower FC ilishinda mabao 58-0 dhidi ya Nova 2010 FC na kuwa timu iliyopata ushindi mnono zaidi katika soka la Uingereza, ikiipiku rekodi ya Illogan Reeves iliyoshinda mabao 55-0 dhidi ya Madoni FC katika ligi ya Cornish Mining mwezi Novemba mwaka 2010. Mei mwaka 2016 iliandikwa kalamu nyingine ya mabao kwenye soka kupitia mchezo mwingine kati ya Pelileo Sporting Club dhidi ya Indy Native, mchezo wa ligi daraja la tatu huko Ecuador. Mchezo huo ulimalizika kwa Pelileo kushinda mabao 44 kwa bao 1. Agasti 2 mwaka 2020 kwenye kombe la Poland katika ngazi ya mkoa huko Poznan's TPS2 Winograd iliichapa Big Show FC mabao 46-0, ushindi ulioweka rekodi katika mechi za soka zinazotambuliwa huko katika nchi ya Poland. Sio poa. Na hiyo ni baadhi ya michezo ambayo imewahi kuchezwa na matokeo yake yalikuwa ni mengi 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 sana. Yaani matokeo yalikuwa ni makubwa tofauti na vile ambavyo inawezekana umezoea kuyafahamu matokeo ya mchezo wa soka duniani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakuwa vinara wa kuweza kukupa historia na makala nzuri ambazo inawezekana haujawahi kuziona sehemu yoyote ile, lakini hapa ndipo chimbo la makala. Siku njema iwe nawe. Bye bye.